Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Na mtazamaji wa TR4 Media, leo tuko katika kijiji cha Mbasa. Ni kijiji ambacho kwa kweli kina wakazi wengi hapa mkoani Morogoro, katika tuseme Ifakara, katika mji wa Morogoro hapa Ifakara. Ni siku kadhaa tangu takriban tutie kambi katika mkoa huu wa Morogoro hapa Ifakara. Basi leo moja kwa moja tumeenda kuzungumza na baadhi ya wananchi wa kijiji hichi. Je, ni nini hasa wanazungumzia kuhusiana na dawa yetu bora kabisa ya 4A9? Basi tuingie mtaani tuzungumze nao, lakini kumbuka langu jina naitwa Ahmed Mnette. Basi ungana nami moja kwa moja tuzungumze na wakazi wa kijiji cha Mbara. Karibu twenzetu tuzungumze nao. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Twaibali.
Twaibali.
Eh, ndiyo.
Mimi naitwa Mnette. Mama, hapa kijiji gani kinaitwaje kijiji?
Kinaitwa Mbasa.
Kijiji cha Mbasa.
Viwanja 70.
Viwanja 70, kijiji cha Mbasa.
Eh.
Naam. Mama, una familia?
Naye familia.
Watoto wangapi? Wajukuu wangapi? Watukuu wangapi? Mume?
Mume naye, watoto ninao 6 na wajukuu kama 10 nadhani hivi.
Ndio. Ndio. Vitukuu?
Vitukuu bado sijavipata.
Bado hujavipata vitukuu kabisa.
Eh.
Mama, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mkulima tu.
Ndio. Unalima nini mama?
Mimi kulima yangu mahindi au mpunga ndio kulima yangu mimi.
Ndio. Mwaka huu umelima?
Nimelima.
Nini umelima mama?
Nimelima mpunga.
Umeshavuna?
Nimeshavuna.
Kweli?
Ila kipato hamna.
Kipato hamna, japokuwa umelima vizuri na mavuno umevuna mama?
Yaani tumelima na tumevuna, kwa kweli mapato madogo sana yani.
Tofauti na miaka ya nyuma.
Tofauti na miaka ya nyuma.
Sawa sawa kabisa. Mama, ushawahi kuisikia dawa inayoitwa 4A9?
Nimesikia sana.
Na ushawahi kutumia hii dawa?
Nimetumia safari moja, chupa moja nimeitumia.
Umesikia wapi kwanza taarifa za 4A9 siku ya kwanza?
Nimesikia kwa mpapai.
Ndio. Hii dawa umeshawahi kutumia?
Nimetumia ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na BP, asma, vidonda vya tumbo, moyo unanipiga sana, miguu inababua na ganzi.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu inapasua miguu, Alafu misuli inakuwa inakauka, yani pengine hata kutembea mimi nashindwa.
Ndio. Hii dawa siku ya kwanza kuitumia, siku ya kwanza kutumia, ilikuwaje? Hebu niambie bwana.
Kwa kweli kidogo nijisikia nafuu, lakini kwa umbali sana, kwa vile dawa nilikuwa sikuiendeleza sana kwa sababu ya hali mbaya.
Ndio.
Uwezo wangu ukawa mdogo.
Ndio. Kwa mfano watu ambao wanatumia hii dawa alafu wanaishia kati, kosa linakuwa la nani kwa mfano?
Ni kosa la kwangu, lakini kosa la kwangu ni uwezo mdogo, ndio maana nikaishia kati. Nilikuwa na nia nimalizie dawa dozi, lakini nimeshindwa kwa sababu ya uwezo. Kwa sababu nimeambiwa nani, nimekwenda kule nimeambiwa chupa shilingi 20,000. Alafu nikalazimishwa na unga wa nani wa lishe matumizi yake. Sasa ule uwezo wa kupata chupa shilingi 20,000 chupa moja na uwezo wa unga wa lishe ikawa sina.
Ndio.
Kwa hiyo nimeishia hapo.
Ndio. Hii dawa inauzwa 15,000 kwa sasa. 15,000 unaweza kupata dawa hii, na tuna duka liko pale wanaita Sheli, wanaita Ifakara mjini pale.
Ndio.
Unaweza kupata hii dawa moja kwa moja na ukapata matibabu kwa 15,000, lakini pia gari inapita matangazo mtaani humu, unaweza kupata dawa hii vile vile kwa bei ya 15,000 tu mamangu.
Ndio.
Ya kwa gharama mwambie sasa TR Msigwa anakutazama hapa, nini afanye? Mwambie TR Msigwa anakutazama.
Kama yeye ananisikia au ananiona, kwa hiyo nichoomba ili angetupunguzia bei kidogo, kwa sababu wengine tuna hali ngumu. Kwa hiyo ule uwezo wa kupata shilingi 15,000 kwa mara moja hatuna, au kupata shilingi 60,000 hiyo kwa mara moja hatuna. Kwa hiyo kama anatusikia yupo pamoja na sisi, naomba atupunguzie kidogo bei.
Ushuhuda wako nautaka baada ya kutumia hii dawa. Ushuhuda wako ni upi? Ushuhuda wako
Nilivyotumia sasa, nilipotaka kutumia sasa hivi au baada ya nyuma, kipindi cha nyuma.
baada ya kutumia nyuma kidogo na hata sasa hivi unavyotaka, ushuhuda wako ni upi?
Ushuhuda wangu mimi nataka uzima tu.
Ndio.
Nipate uzima, nifanye shughuli zangu, kwa sababu hapa nilipo sina shughuli yote ninayoifanya.
Nikienda shamba mimi pale pale shamba penginewe kigonjwa kinacharuka na kufanya kazi sifanyi. Naamua nilale tu, naamua narudi nyumbani.
Pengine ushuhuda wako sasa, siku ya kwanza ulivyotumia, ushuhuda wako ule ndio ninaotaka. Siku ya kwanza ulivyotumia, je, kuna hali ambayo kidogo ilibadilika katika ufanyaji wa kazi wa ile dawa ama ni vipi?
Kidogo ilikuwa nafuu.
Ndio.
Niliendelea vizuri kidogo, lakini kwa vile vile vigonjwa vingi vinasumbua.
Ndio.
Utaona kichi nafuu, lakini kuna kingine kinafanyani kinasumbua.
Ndio.
Ndio hapo. Lakini ingekuwa kigonjwa kimoja kwa kweli ningejisikia vizuri.
Mama, umeshawahi kutumia dawa ya asili kabla hapo nyuma? Dawa yote ya asili tu nje ya dawa yetu ya 4A9.
Nilitumia kwa sababu ya kuhangaika na matatizo.
Dawa gani mama ya asili ulitumia kabla ya hapa?
Dawa ya asili mimi kutumia penginewe katika waganga wa kienyeji hawa.
Ndio.
Nimetumia tumia, lakini unafuu unakuwa haupo.
Miti shamba hizi kusema miarobaini, sijui mialovela na nini, mzizi kachimba uani.
Yaani nimetumia mwarobaini nimetumia, alafu kuna umparachichi nimetumia.
Ulikuwa unasumbuliwa nini mamangu?
Hicho hicho hiyo hiyo BP hiyo na vidonda vya tumbo na asma, hivyo ndio kwa sababu utipojisikia nafuu, kuna mtu mwenye imani anakwambia nenda kachume mtu fulani ili uchemshe unywe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kicho kitu nilikuwa nafanya.
Ndio.
Lakini unafuu wenyewe unakuwa haupo.
Ndio.
Yaani unasumbuliwa tu mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Unawashauri nini sasa wale watu ambao wanazibeza hizi dawa zetu za asili? Kuna watu wanakaa wanabeza, hakuna bwana, dawa za asili sio hizi, bora sijui nifanye nini, wanazidharau dawa asili. Nini la kuwaambia watu kama hao?
Kwa hiyo wasikate tamaa. Wasikate tamaa kama wana uwezo. Kwa hiyo wamuone Dr. Msigwa ili wapate huduma.
Ndio. Okay, basi mama niseme mimi asante kwa hayo machache ambayo umezungumza, nashukuru sana na Dr. Msigwa anakutazama na yote haya atayatekeleza.
Sawa, nashukuru.
Haya mama. Mzee, shikamoo.
Ah,
Mimi naitwa Mnette. Sijui mwenzangu mzee wangu unaitwa nani?
sasa mimi naitwa Tobias Mbagulu.
Tobias Mbaguli. Shughuli yako ni nini?
Mimi ni mkulima tu.
Ni mkulima tu. Familia vipi mzee wangu?
Familia iko imara.
Watoto wangapi? Wake wangapi?
Mungu alinijalia kwa kweli, nilipata watoto 9.
Naam, mashallah. Watoto 9.
Sikufanya mchezo.
Baraka hiyo.
Ni kweli.
Ni vizuri.
Nilifanya hivi kwa sababu ya katika ukoo wangu mtoto wa kiume ni mimi peke yangu. Sasa nikaona nisifanye mchezo.
Oh, okay. Ndio. Lazima ujazie ndugu zako huko wawepo.
Ala, basi nimepata watoto 9, watoto wanawake 4, wanaume 5.
Ndio. Ndio.
Na nimejitahidi kuwasomesha. Watoto wangapi? Watatu, no, kuna wanawake wawili wamekuwa walimu.
Ndio, sawa sawa.
Watoto wa mmoja amekuwa mafundi mechanics.
Ndio.
Alafu mtoto mmoja yeye ni afisa nini hawa anaweza akawa nani, lakini hajaajiriwa bado.
Afisa habari?
Hapana, kuwa mtendaji.
Aha, sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa.
Alafu mtoto mmoja ni polisi.
Ndio.
Alafu na mtoto mmoja yuko Dar es Salaam kama kwenye ofisi ya mahakama.
Ndio, ndio.
Yeye ni afisa utawala mahakamani.
Sawa sawa mzee wangu. Hongera sana bwana mzee. Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Nashukuru sana
Kwa kweli Mungu amekubariki sana.
sana.
Naam, naam. Mzee wangu, ushawahi kusikia dawa ambayo inaitwa, dawa moja inayoitwa 4A9?
Hiyo dawa tumesikia muda mrefu sana.
Ndio, unaifahamu vipi? Au umeisikiaje?
Nimesikia hii bwana Dr. Msigwa alipokuja hapa Ifakara akampanga huyu bwana Mpapai kuwa yeye ndiye atakuwa msimamizi au wakala wa hizo dawa. Basi kwa namna moja au nyingine watu walikuwa wanakwenda kununua hizo. Bahati mbaya mimi nilikuwa sijapata mawazo ya kwenda kununua mpaka sasa hivi. Kwa namna moja au nyingine watu wengi sana wamesema kwamba hizo dawa zinasaidia. Na hata mimi sasa hivi nimo katika msimamo huu, nataka ninunue kutokana na kwamba zinaongeza CD4, na unajua mwili kama unapata CD4 zikiwa zinapanda, basi unakuwa na afya ya kutosha.
Sawa sawa kabisa.
Na kwa sababu tuna magonjwa mengi, ukiachia mbali ukimwi, kuna malaria, typhoid, sio nini, basi ukila hizo dawa zinasaidia kutengeneza CD4 na mwili unakuwa na nguvu ya kutosha.
Ndio. Kabisa. Hakika hakika. Ushawahi kusikia jirani, rafiki ama ndugu yako ameshawahi kutumia hizi dawa?
Na nimeshawasikia wao wanasema dawa nzuri.
Imekuwaje? Ndio.
Dawa nzuri.
Kwa mfano mmoja wapo au wawili ambao mwasikia walikuwa wanasema wanasumbuliwa na nini?
Walikuwa wanasumbuliwa na ameba, afu kwingine anasema kuvimba, sijui no, miguu kuuma,
Baada ya kutumia dawa.
au mwili kuuma, basi waliotumia basi wamefanikiwa.
Ndio, ndio. Sawa sawa kabisa, sawa sawa.
Ila tatizo linalokuja ni kwamba tulio wengi pesa inakuwa shida kidogo. Lakini kama ukisema ufanye nia, unanunua tu.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa vile sasa hivi tumeshamaliza mavuno, tunaweza tukauza hata gunia, ukipata hela ulikuwa unanunua dawa unakula.
Kwa kuna ushuhuda ambao umeupata kwa watu ambao wametaka kutumia hizi dawa kwa kupata feedback zao.
Wamesema ni safi, na wako katika hali nzuri.
Sawa sawa kabisa. Kuna watu wanabeza hizi dawa. Kuna watu wamekaa wanabeza, dawa asili bwana, tiba asili sizo kabisa, hazifai kabisa. Watu hawa nini cha kuambia?
Wajaribu kula hizo dawa, alafu ionekane kwamba hizo dawa kama kweli hazifai. Lakini sio wasibeze tu hivi hivi kabla hawajatumia hizo dawa, sio vizuri.
Ndio. Mfano ukapata fursa ya kuonana moja kwa moja na TR Msigwa, nini utamwambia TR Msigwa?
Msigwa bahati nzuri mimi nishawahi kuonana naye wakati anamkabidhi gari Bwana Mpapai siku hiyo kule Kibaoni, na mimi nilikuwepo pale.
Ndio.
Na alitoa maelezo mengi tu na akisema kwamba hizo dawa sasa hivi ndio nimeanzisha, lakini bado nitaendelea kuimarisha. Nafikiri sasa hivi ndio tayari ameimarisha zaidi.
Ndio. Nini unamwambia sasa?
Na aendelee tu kuimarisha hiyo dawa na aendelee kutuuzia.
Ndio.
Labda kutokana na pesa basi anaweza akapunguza kidogo bei. Angalau wapatikane watu wengi zaidi wanunue kwa wingi. Kuliko bei ikiwa kubwa sana watu wanakuwa shida kwa nani kupata hizo dawa au kuinunua.
Sawa sawa. Nini ushauri wako kwa watu ambao hawana utaratibu wa kutumia dawa asili? Kuna watu wengi sasa hivi tunaona kwamba hawatumii hizi dawa. Nini ushauri wako kutumia dawa asili zozote tu?
Dawa za asili inafaa kutumia, lakini mpaka uwe na uhakika nazo. Sasa kwa mfano kwenda tu kuchukua mizizi tu huku unakula na nini, mdanganya hasa na waganga wa kienyeji hawa, hapa hakuna kitu, ni sifuri. Lakini kwa Msigwa yeye ni daktari, amefanya utafiti wa hali ya juu wa kitaalamu. Kwa hiyo dawa yake tunaikubali kwamba hii ingefaa aendelee nayo.
Sawa sawa. Neno la mwisho kama umelisahau la kumalizia hasa, nini unamalizia kwenye hili?
Si kama nimesahau, isipokuwa tu yapo kichwani, na mimi kama mimi nitaendelea kufanyia utafiti wa nini wa kuinunua hiyo dawa niweze kuitumia, kwa sababu hata mimi mwenyewe naye na matatizo ndani ya mwili wangu.
Sawa sawa.
Na sio mimi tu, hata mke wangu.
Sawa sawa. Basi tunashukuru sana mzee wetu.
Asante sana.
Haya.
Mimi nashukuru, asante sana.
Asante sana mzee wangu.
Mungu akipenda tutaonana.
Inshallah.
Na nitafanya kila njia nifike dukani kwenu.
Naam. Tuko pale mjini Ifakara, wanaita Simba Oil.
Simba Oil napafahamu.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya mzee, nashukuru. Naitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Bakari.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mkulima tu wa hali ya chini.
Ndio. Mama, una umri gani? Na umri gani?
Mimi?
Miaka mingapi?
Mimi na miaka karibu 60.
60 na
59.
59. Mama, una watoto wangapi?
Mimi na vizazi 6.
Wajukuu na vitukuu wangapi?
Nina wajukuu 5.
Wajukuu 5. Vitukuu?
Vitukuu bado.
Vitukuu bado.
Watoto wanaendelea kusoma.
Ndio. Ukisikia hii dawa inaitwa 4A9, kichwani kwako kinakuja kitu gani? Ukisikia tu dawa 4A9 unasikia nini au ushakuisikia wapi? Kwanza tuanze hapo.
Nishawahi kuisikia kwanza ndo huyu bwana Msigwa 4A9 ingine nilimsikia Mpapai, lakini Mpapai mimi sina moyo naye. Lakini pindi ambapo nani huyu bwana Msigwa alipita mwaka jana ndo nikavutiwa, nimechoka na kumeza vidonge, sijapata unafuu wowote.
Ndio mama.
Sasa nikasemaje?
Ndio.
Wache niende kwenye tiba mbadala.
Ndio.
Je, ndapata unafuu kwa namna nyingine? Kwa hiyo nilionana nao wahusika wakanielekeza, na mimi nikawa nimenunua hii dawa na mimi ili niweze kutumia, labda inawezekana kwamba matatizo yangu yakawa yana unafuu. Jinsi ya maelekezo walivyonielekeza ndipo jinsi nilivyoanza kutumia, nikawa nimeona kuna ishara fulani ndani ya maungo yangu yalikuwa yanatokea. Siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya tatu ikawa yale yameacha, nikawa naenda na mambo ya kawaida.
Ndio.
Dawa hii nimetumia vyupa vitatu.
Ishara gani kwanza mama ambazo uko unaona?
Siku ya kwanza kabisa natumia nikuta kama vichome hivi kwenye mwili wangu wote unachoma.
Ndio. Ndio sumu ilikuwa inatoka mwilini hiyo mama.
Sawa. Siku ya pili sehemu ya mgongo kisogo kuteremka kwenye uti wa mgongo, kuteremka mpaka kiunoni. Nisikia kama kuna vitu fulani vinateremka kama maji.
Ndio.
Nakuja vinashika kiuno hivi.
Ndio.
Ndipo kwenye maumivu ambayo nayasikiaga.
Ndio dawa inafanya kazi sasa sehemu husika.
Umeona eh?
Ndio mama.
Nikaja baada ya kumaliza chupa moja, nikaona kuanzia kwenye kiuno kuja kwenye magoti kulikuwa kuna pasua pasua, kwa kunaachia siku hadi siku.
Ndio. Siku. Ndio mafanikio mama.
Sasa kitu ambacho mimi kinachoninyong'onyesha dawa hii katika kuitia katika ukalili wangu, nikaona dawa hii kama nitakuwa naendelea nayo itanisaidia. Kulingana na kipato changu kidogo nashindwa, nikaachia. Sasa nilipoacha maumivu yale nilikuwa nayo yalishuka. Baadaye nilipoacha alafu yakawa mianza tena moja. Ni kama mzunguko wa saa. Yakarudi tena moja, yakaanza tena moja, maumivu yakaanza pale pale. Mpaka sasa nimekaa, sijaenda hospitali toka nimeanza kutumia mpaka nimeamua kuacha, sina hela na sasa nimekaa tu.
Mama, uone kwamba kuna umuhimu pia wa kumaliza dozi kama unatumia dozi?
Naona umuhimu hivi dozi unakwenda kununua kule wakati mtu anafanya biashara. Hivi wewe unaenda kule unamwambia sina hela, anakuelewa?
Changamoto.
Anakuelewa? Basi mimi nakufa kizungu na tai shingoni. Labda ninacho kidogo, nitakwenda kuongea naye. Bwana mimi hapa ninacho kidogo, mwenzangu mimi kama mteja nishaunga. Kwa maana hii sasa utanisaidiaje kwa hii? Sina. Nafanyaje?
Nini sasa neno lako moja ambalo utamwambia Tiala Msigwa? Mwambie hapa nakutazama.
Mimi kama mimi ni mteja. Kwa maana hiyo nilikuwa na shauri kwamba au ninamuomba kwa namna nyingine. Uteja huu sisi tunaupenda na sisi ndio tupo tunaumia, lakini tu tunaomba atupunguzie kiasi kidogo ili sisi napo tuwe inatusaidia kwa namna nyingine. Naweza tukawa na uwezo wa kuweza kununua labda kwa kima kidogo, ili kama ombi hatumlazimishi katika biashara yake.
Sasa
Kama atatusikiliza kweli, watu aina hii wapo, tunashukuru.
mama, ushawahi kutumia dawa za asili, tiba asili kabla ya kutumia dawa yetu ya 4A9? Nyuma hapo ushawahi kutumia dawa za asili?
Sijawahi.
Haukuwahi kutumia dawa asili. Lakini tangu utumie dawa asili hii ya 4A9 umeionaje kiujumla wake?
Ninavyoiona kama nitakuweza kutumia itafikia dozi ninavyoiona, nawezekana kwamba itanisaidia.
Sawa sawa. Ushauri wako ni upi sasa kwa watu ambao hawana utaratibu wa kutumia dawa zetu asili hizi, dawa asili ikiwemo yoyote tu? Nini ushauri wako kwa watu ambao hawatumii hizi dawa, wanazipuuza? Kuna watu wanapuuza dawa asili, wanasema hakuna bwana, dawa asili hizi sio, bora niende sijui wapi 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 huko, lakini dawa asili hazitibu kabisa. Neno lako kwao ni lipi?
Mimi kama mimi katika vyombo hivi nafikiri kwamba nilishanichukua na nilishazungumza mengi tu kuhusu wenzangu ambao huweza kutumia hizi dawa za asili, nishasema mengi tu. Hii naona kama awamu ya pili. Umeona eh?
Ndio.
Nishanipiga picha, nishazungumza mambo mengi. Tufanyeje ili tuweze kutumia hizi dawa za asili, zitatusaidiaje? Naona zina faida gani? Nishazungumzaga.
Tupe leo kama mafanikio kwa mtu ambaye hajakuona mwanzo, leo akisikia tena kwa mama mara ya pili kama msisitizo.
Mara nyingi sana sisi maradhi ambayo tunaitumia tunayoumwa sasa hivi katika vidonge vinatusumbua. Kwanza vidonge moja ni sumu. Mimi typhoid nishatumia vidonge 80. Vidonge 80 nishafanyaje? Nishatumia, lakini maradhi bado yako pale pale. Unaona eh? Sasa vidonge, dawa za UTI nimetumia vidonge mpaka nimepigwa sindano za misuli. Misuli maana yake mpaka napigwa kupiga sindano misuli, sindano inashindwa kuingia kwa sababu kuna makovu. Nikaona mwisho sana napata ulemavu. Kaamua niache. Umeona? Ndio maana sasa nikasema kwamba nasikia tu wenzangu wananiambia oh, tiba mbadala, tiba mbadala, wengine wanafaa nasaidia, inasaidia. Sasa mimi nikasemaje? Wacha na mimi nifanye nini?
Tumie.
Nitumie na mimi niangalie system zake zinakwenda vipi. Au kuna faida gani? Lakini mimi sijamaliza dozi, lakini tu nimeona kwamba nitakapoweza kuitumia hii dawa itanisaidia kwa namna nyingine. Na yule mkaka aliniambia kwamba utakapotumia hii dawa lazima uone ishara katika mwili wako siku ya kwanza. Na ni kweli niliona. Alikuja asubuhi kuniuliza kwamba je, ulitumia jana hii dawa? Kama kweli umetumia, uliona nini? Na nikamwelekeza. Yaani tunapenda kutumia lakini si walaghai, ni ukweli tuna shida. Shida tunazo sana. Na huwezi ukachukua kitu hiki mtu kakitoa mbali, alafu matokeo yake wewe utumie alafu pesa usitoe. Hivi unamkomesha nani? Unamkomesha nani? Si mwenyewe unajikomesha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nilichokuwa naomba ndio hicho. Shida kweli tunayo, lakini tu muhusika tunaomba atuangalie upande wa pili kwa swala hilo. Juu ya biashara. Kweli ni biashara, lakini wapo wengine tuna shida zaidi. Na tuna kima cha chini sana. Tunaumia sana kwa kweli.
Sawa sawa mama.
Unaona? Ndio hilo.
Sawa sawa. Nashukuru mama. Kwa leo unanunua dawa yetu.
Mimi nanunua dawa hii. Shida nilikuwa nayo nifanyisha ninunue dawa.
Nunua mama, dawa itakusaidia sana.
Nanunua dawa hii, lakini kima hiki mimi kinaniua. Kima hiki kinaniua sana. Nakuwa leo na labda 15,000 hii nanunua leo. Hii chupa haitachukua hata miezi miwili haifiki. Inakwisha hii. Inatakiwa asubuhi na jioni. Unatumia hii. Nafika muda gani unataka tena 15,000. Hivi una kitu gani ambacho chenyewe wewe kinakuingizia wewe unapata hela wewe kila baada ya muda ambao utakaofikia ili wewe upate dawa kama hii 15,000? Na kuna mambo mengi unayotaka kutumia tofauti na dawa hii. Hivi unafanyaje? Una wanafunzi shuleni wanasoma. Wanafunzi akirudi anataka kula. Sijui kuna sabuni kuna nini. Unafanyaje?
Changamoto.
Ndio hilo basi, itabidi ufe kizungu na tai shingoni.
Sawa sawa mama.
Unatabika lakini bidi ugugumia tu hivyo hivyo. Unafanya fanya.
Mama, nashukuru. Nafikiri yote haya Dr. Msigwa anayatazama na anayaona.
Ayaone, na mimi nataka ayaangalie vizuri.
Ndio.
Alafu na sisi nato atuhurumie kwa hilo.
Sema hapa tayari Msigwa afanye nini? Sema.
Tunaomba atuangalie kwa hilo, atuhurumie na sisi kidogo, japokuwa atupunguzie hata kidogo, ili sisi tuwe tunaendelea kutumia hizi dawa. Na hapo tuwe tunapata nafuu. Na sisi tunataka afya vile vile. Vidonge tumechoka sasa. Tunameza vidonge kama unakula ugali. Tumechoka.
Sawa mama, asante sana.
Haya, nashukuru.
Hello mama, vipi?
Aisee, poa, habari yako?
Uko fresh?
Niko poa bro.
Unaitwa nani baba?
Aisee, naitwa Isaya Emmanuel Maduhu.
Isaka.
Isaya Emmanuel Maduhu.
Mr. Maduhu.
Yes sir.
Shwari.
Aisee, baridi.
Una watoto wangapi, familia, mke na nini?
Mimi na watoto wawili na mke mmoja.
Watoto wawili, mke mmoja.
Yeah.
Ya, unajishughulisha na nini huku Mbasa?
Huku najishughulisha na kilimo na biashara ndogo ndogo kama hivi unavyoona.
Ndio, ndio.
Yeah, tunapambana.
Ndio. Una umri gani wewe?
Aisee, na miaka 32.
Miaka 32.
Sahihi kabisa.
Ushawahi kusikia dawa inayoitwa 4A9?
Yeah, 4A9 Nilishawahi kuisikia kule Dar es Salaam.
Ndio.
Ya, nishawahi kusikia Dar es Salaam Magomeni, na nilivyokuja Ifakara huku tena nikaona matangazo yenu advertise.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikazidi kusikia tena kwa mara ya pili.
Ndio.
Yeah.
Ushawahi kuitumia dawa hii?
Hapana, sijawahi kuitumia 4A9.
Yes, kwa majirani, marafiki ama watu wako wa karibu, hujawahi kusikia wakizungumzia dawa hii ya 4A9 ama kutumia?
Hapana, bado sijawahi kusikia ukiongelea kitu kama hicho.
Kwa huku Mbasa hujawahi kusikia watu wakizungumzia dawa hii?
Hapana, sijawahi kusikia kitu kama ya kwenye redio Pambazuko nimesikia wakitangaza kitu kama hiki.
Hata kwenye redio? Kitu kama hiki.
Yeah.
Umesikiaje, wanatangazaje?
Wanatangaza kuwa 4A9 ni dawa ambayo inaweza kuzuia kisukari, pressure, hata vile vile HIV inaweza kusaidia kupandisha CD4.
Naam.
Yeah.
Kwa mfano sasa umekutana na TR Msigwa ambaye ndio mwanzilishi na muasisi wa dawa hii ya 4A9, utamwambia nini kuhusiana na dawa yake?
Ya, mimi nitamwambia kwanza pongezi kwa Mtanzania mzawa ya kugundua product kama hii.
Naam.
Ya, nitampongeza kwanza kwa kitu kama hicho, kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
Na vile vile ajaribu kuangalia bei kwa Watanzania, maana Watanzania wengi kipato chao ni kidogo, hali ya chini. Kwa hiyo basi hata kwenye bei ya kwenye ile price hawezi kuweka price ambayo kila mtu ataweza ku afford.
Ndio.
Ya.
Kuna watu wanabeza sana dawa za asili, tiba asili. Kuna watu wanabeza sana hizi dawa za tiba asili. Unawaambia nini hao watu wanaobeza hizi dawa?
Hao watu mimi nawaambia hawajitambui wala hawajielewi. Na ndio maana kuna tiba, kitengo cha tiba asili pale Muhimbili. Na hata juzi kati rais wetu katika mapambano dhidi ya corona amesisitiza tusisahau tiba asili, tujifukize.
Ndio. Kujifukiza.
Tunafanya ile nini unachibori maji alafu unapiga nyungu.
Nyungu. Nyungu zilipigwa sana.
Ya, kwa hiyo nyungu zilipigwa sana na ziliweza kupunguza na tuliweza kufikia target angalau tofauti na mataifa mengine. Kwa hiyo ninawashauri wa Tanzania tusidharau tiba asilia, kwa sababu long time ago wazazi wetu walikuwa wakitumia mizizi, wakitumia miti.
Ndio. Of course.
Ya.
Kweli.
Ya.
Kwa ushauri wako sasa moja kwa moja kwa Dr. Msigwa, nini afanye kwenye dawa yake ya 4A9? Ushauri wako kwa ujumla kupitia hoja mbalimbali za watu ambao wanatumia dawa asili na kwa ujumla wake, nini ushauri wako? Nini neno lako kwa Dr. Msigwa? Nini neno lako kwa TR Msigwa hasa?
Neno langu
Mwambie hapa. TR Msigwa anakutazama, mwambie.
ya Dr. TR Msigwa, mimi nakuambia tu kwamba uendelee kuboresha dawa zako vizuri na Watanzania waendelee kufurahia huduma yako nzuri, kwa sababu wewe ni mkombozi wa Watanzania.
Asante sana.
Ya.
Kwa kumalizia, ushawahi kutumia dawa yote asili hapo nyuma?
Ya. Ya, nishawahi kutumia.
Dawa gani na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Huwa mara nyingi natumiaga hizi miarobaini, labda of course nakuta mara nyingi labda nasumbuliwa na malaria wakati huo, lakini sasa hivi kidogo tumeelimika, tume advance kidogo.
Na advance kidogo.
Kwa hiyo nilikuwa napiga hiyo, sometimes unajisikia mwili mchovu, tumbo unapata hiyo, au kuna miti fulani unahitaji, nimesahau kidogo, lakini inasaidia nayo kwa kweli, inasaidia.
Ndio.
Ya, hata katika kutoa vijana, sio vijana sio Dar es Salaam kule, mambo ya vumbi yale.
Sawa sawa. Vumbi.
Mkongo.
Naam.
Kwa hizo zote ni tiba asilia, na niamini mimi ndugu mtangazaji, watu wengi wengine wanaogopa kutumia tiba asili, wanafanya kwa kificho, lakini wanakwenda katika dawa ambazo hazijapitishwa na Wizara ya Afya.
Ndio. Ndio.
Naamini Dr. Msigwa dawa yake imethibitishwa na Wizara ya Afya, na ndio maana nyinyi mpo mitaani kwa ajili ya kuuza product hii.
Hakika. Hakika.
Wanatumia dawa ambazo hazina ubora, dawa ambazo hazijafanyiwa treatment yoyote na Wizara ya Afya, basi madhara yake ni makubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ninawaambia ndugu wa Tanzania wenzangu, tutumie bidhaa za Dr.
Kabisa.
Msigwa, ni bidhaa bora thabiti ambazo zimethibitishwa na Wizara ya Afya. Yeah.
Nashukuru.
Asante sana ndugu mtangazaji.